Wawa. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amepiga marufuku bodi za manunuzi kutoa zabuni kwa wakandarasi ambao hawana ofisi zinazowatambulisha katika maeneo yao. Naibu Waziri Jafo amepiga marufuku hiyo mjini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya sheria mpya ya manunuzi kwa maafisa manunuzi mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.
Naibu Waziri Jafo amepiga marufuku hiyo wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya sheria mpya ya manunuzi kwa maafisa na wajumbe wa bodi za manunuzi kutoka taasisi mbalimbali za serikali na za umma.
Wakandarasi wengine wamepewa mabilioni, tenda za mabilioni ya fedha, lakini hata ofisi maalumu hawana. Na bodi za manunuzi zimefanya na kumpitisha mtu, lakini hata ofisi ambayo inasema kwamba ofisi huyu ni contact person anapatikana eneo fulani, watu ofisi hawana. Na wengine wanapanga katika ofisi za ubabaishaji. Na hili ni jukumu letu sisi bodi za manunuzi na watu wote waliokuhusika kuhakikisha kwamba watu wote wanaopatikana katika kutekeleza majukumu ya manunuzi katika serikali yetu waweze kuwa ni watu makini ambao mwisho wa siku tunapata ile kitu kinaitwa value for money. Ndugu zangu, kupitishwa katika sheria ya manunuzi ya mwaka huu, hasa mabadiliko yake, ni kwamba kumelenga kuokoa fedha kubwa sana na fedha nyingi sana za wananchi.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mtendaji mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma Laurent Shirima ameainisha eneo sugu na linaloongozwa kwa udhaifu na kuchangia upotevu wa fedha za umma.
Eneo lingine na ambalo linatupa shida sana sasa hivi ni swala zima la kusimamia mikataba. Pesa hasa zinatumika wakati wa kutekeleza mikataba. Sasa kuna udhaifu mkubwa sana kwenye swala la kusimamia mikataba na inaonekana pesa nyingi sana za umma zinapotelea hapo. Kwa hiyo tumeona kwamba inahitaji msukumo wa pekee.
Shirima pia akaongeza udhaifu mwingine unaosababishwa na uzembe katika mchakato wa manunuzi.
Maeneo ambayo yanaonekana kwamba yana udhaifu mkubwa ni pamoja na kuandaa, kutekeleza na kufuatilia mpango wa manunuzi wa mwaka. Na inajikita kwenye suala zima la kujua mahitaji, kuweza kuyaweka kwenye mpango wa mwaka na kuweza kuyatekeleza.
Baadhi ya maafisa wamekiri kupigwa chenga na sheria ya zamani ya manunuzi ya umma.
Sheria ilikuwa haieleweki vizuri, na ndio maana baada ya mabadiliko tu ya mwaka 2016 kinachofuata sasa ni mafunzo.
Mimi ni Shabani kwa TBC, makao makuu Dodoma.